Takriban watu 8 walifariki katika ajali ya barabarani baada ya matatu ya abiria 16 kugongana na lori kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa huko Salama katika kaunti ya Makueni.
Mauti hayo yanatokea saa 24 baada ya ajali nyingine kutokea katika eneo la Ndii huko Voi, Taita Taveta, ambapo takriban watu 12 walipoteza maisha yao.
Mwanahabari wetu Rose Wangoi analikunjua jamvi letu jioni ya leo.
Ndani ya muda wa saa 24, zaidi ya watu 20 wamepoteza maisha yao kwa ajali ya barabarani. Ajali ya hivi punde zaidi ilitokea eneo la Mlima Q huko Salama Makueni mwendo wa saa 4:30 usiku wa Alhamisi. Ajali hiyo iliyohusisha matatu ya abiria 16 inayomilikiwa na Naekana Sacco ilikuwa ikitoka Loitoktok kuelekea Nairobi kabla ya kugongana na lori lilokuwa likielekea Mombasa. Inasemekana dereva wa trela alipoteza udhibiti wake na kugeukia njia isiyo sahihi na kugongana ana kwa ana na matatu. Watu watano walifariki papo hapo huku wengine wanne wakifariki katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kilungu. Watu waliofariki ni pamoja na wanaume watano, wanawake watatu na mtoto mmoja. Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali mbalimbali kaunti za Machakos na Makueni. Ajali hiyo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye barabarani. Miili ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Kilungu huku mabaki ya matatu hiyo yakivutwa hadi kituo cha polisi cha Salama yakisubiri kukaguliwa. Hapo jana ajali nyingine ilitokea katika eneo la Ndii huko Voi, Taita Taveta, ambapo takriban watu 12 walipoteza maisha yao.
We received 4 patients. The two that had got severe injuries, one was taken to ICU and one to HDU. They succumbed last night. That's bringing our total death to 14 currently.
Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 10 jioni katika barabara kuu ya Nairobi na Mombasa. Rose Wangoi, NTV.
Naam, ajali haina kinga ila twasema makiwa.